Jambo mtoto mzuri, naitwa Efratha Kristos. Mimi ni mkufunzi wa usomaji kutoka shirika la Room to Read. Nitakusomea hadithi. Kitabu chetu kinaitwa Maajabu ya Tururu. Kitabu hiki kimeandikwa na Deogratias Simba na kuchorwa na Marco Tibasima. Kitabu hiki ni cha ngazi ya pili ya usomaji. Katika hadithi hii utakutana na neno foleni. Foleni humaanisha mstari mrefu wa vitu au watu. Maajabu ya Tururu. Mtoto mzuri, unadhani nini kitatokea katika hadithi hii? Vizuri. Ungana nami ili kufahamu ni nini kitatokea katika hadithi yetu hii nzuri. Pip, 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 pip. Tururu, umechelewa kuwafikisha wanafunzi shuleni, alisema mwalimu. Tururu aliomba msamaha. Alisema kwamba foleni ilikuwa ndefu sana. Tururu alijisemea moyoni, foleni huchelewesha wanafunzi kila siku. Tururu alipaa angani kama ndege. Wuu, wuu. Tururu na wanafunzi walifurahi. Angani hakuna foleni. Tururu aliwafikisha wanafunzi mapema. Wanafunzi walimshukuru Tururu. Tururu aliwashusha wanafunzi na kupaa tena angani. Tururu alipaa juu zaidi. Wanafunzi walishangilia. Akiwa juu, aliona mazingira mazuri ya kuvutia. Aliona majengo, bahari na milima mirefu. Mara Tururu aliishiwa mafuta akiwa angani. Tururu alidondoka kwa kasi kubwa. Tururu alipiga kelele, "Mama, nakufa!" Mara Tururu alishtuka. Alitazama kwa hofu. Lo, kumbe Tururu alikuwa anaota ndoto. Na huu ndo mwisho wa hadithi yetu. Mtoto mzuri, natumaini umefurahia sana hadithi hii. Utakipata kitabu hiki kupitia maktaba yetu ya mtandao, yaani Literacy Cloud. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.